Uzalishaji wa silaha za nyuklia nchini Marekani unaweza kusitishwa kwa kipindi cha miezi hata miaka kadhaa kutokana na kufungwa kwa serikali, ambapo wafanyakazi wengi wameachishwa kazi na serikali ya Marekani. Mamia ya maelfu ya wafanyakazi wa shirikisho wameachishwa kazi baada ya serikali ya Marekani kufunga kazi mnamo Oktoba mosi. Wanademokrasia wameripotiwa wakisema hawatangazia mswada mpya wa matumizi katika Senate isipokuwa wa Republican watatimiza matakwa yao yote, ikiwa ni pamoja na kurefusha ruzuku chini ya sheria ya huduma ya bei nafuu. Utawala wa Kitaifa wa Usalama wa Nyuklia NNSA, ambayo hutengeneza silaha za nyuklia na kulinda hifadhi iliyopo, ilikuwa imeomba ikulu ya White House kuchukua pesa kutoka kwa bili za matumizi zilizopitishwa hapo awali ili shirika hilo liendelee wakati wa kuzima, lakini ombi hilo halijajibiwa, CNN iliripoti siku ya Jumatatu ikinukuu vyanzo vya habari. Wiki iliyopita NNSA ilisema ililazimika kuwaondoa wafanyakazi wake wengi wa muda wote. Baadhi ya watu 1400 wanahusika katika kusimamia uundwaji wa silaha na shughuli za kutosambaza silaha za nyuklia. Utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump uliweza tu kuweka maabara na mitambo muhimu ya NNSA kufanya kazi kutumia wakandarasi. Kulingana na shirika la habari la CNN, maafisa wa NNSA wanahofia kufungwa kunaweza kudhoofisha pato la silaha za nyuklia nchini Marekani. Hata kusitisha kwa muda mfupi katika uzalishaji kunaweza kusababisha ucheleweshaji wa muda mrefu, kwani kusimamisha kazi kwa usalama kwenye nyenzo za nyuklia ni mchakato mgumu unaochukua wiki, vyanzo vilieleza. Ripoti hiyo inakuja juu ya wasiwasi uliopo kuhusu kupungua kwa silaha za Marekani, hasa silaha za kawaida. Trump hapo awali alilalamika kwamba utawala wa mtangulizi wake Joe Biden umeiondoa nchi yao kwa kutoa silaha kwa Ukraine wakati wa mzozo na Urusi. Wiki iliyopita Trump alikataa kupelekwa kwa makombora ya Tomahawk kwenda Kiev, akisema kwamba Amerika inazihitaji yenyewe. Hata hivyo, katika mahojiano na Axios siku ya Jumatano, Volodymyr Zelensky wa Ukraine alidai tena silaha zaidi za Marekani, akisisitiza Kiev haihitaji tu Tomahawk bali pia mifumo mingine ya masafa marefu. Kwa muda mrefu Urusi imekuwa ikilani ugavi wa silaha kwa Ukraine na nchi za Magharibi ikisema hazitazuia kufikia malengo yake katika mzozo huo, lakini itaongeza tu uwezekano wa kutokea mapigano ya moja kwa moja kati ya Moscow na NATO. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.